Uhali gani mwanafamilia wa Kasi Media? Hii ni Kasi Update. Mimi naitwa Emma Tris. Naamini utakuwa ni moja kati ya watu ambao tumemisi sana Professor J. Huyu ni rapper bana anayejulikana kwa jina la Joseph Haule, lakini tumemzoea kama Professor J. Pia alishawahi kuhudumu kuwa mbunge wa jimbo la Mikumi. So alikuwa akiwa kwenye matibabu yake, na kwa siku zaidi ya 460 hatukuwahi kumuona akiposti picha yoyote kwa sababu ya ugonjwa ambao alikuwa akisumbuliwa nao kwa muda mrefu sana. Na siku ya jana ndo ilikuwa siku yake ya kwanza tangu aanze kusumbuliwa na magonjwa hayo kuposti kwenye mtandao wake wa Instagram akitoa salamu kwa watu wake muhimu sana ambao walikuwa wamefanikisha kwa namna moja ama nyingine matibabu yake, lakini kwa watu ambao aliwakumbuka na kuwatumia salamu kwamba yeye anaendelea vizuri. So alianza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na kuishukuru pia serikali kwa namna moja ama nyingine walivyojitoa kwenye matibabu yake. Lakini alimshukuru pia mwenyekiti wa chama chake cha Chadema Freeman Mbowe, na pia hakuishia hapo, aliwashukuru Watanzania wote na wasanii wenzie wote ambao walijitoa kwa namna moja ama nyingine kwenye maombi na michango mbalimbali. Na mwisho alimalizia kushukuru familia yake kwa kumsupport kwa kipindi chote alichokuwa kitandani, na anasema anaendelea vizuri sana na tutegemee mambo mazuri kutoka kwake. Na nisikuache hivi hivi, tumeona pia alipoposti kwenye mtandao wake huo wa Instagram, kupitia page yake ya Instagram tuliona pia comment zilikuwa nyingi sana, hasa za watu maarufu na wengine akifanya nao mziki kuanzia nyuma hadi hivi sasa. Walidondosha comment zao kuonesha jinsi gani wamemmisi na kumkumbuka sana na wanaendelea kumuombea. Tulimuona kama mtu kama Millard Ayo alikuwa amedondosha comment yake pale, Diamond Platnumz, akina Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz, Mbosso, Billnass na wengine wengi. Niseme tu kwa hivi karibuni katika posti ambazo zilishawahi kupostiwa, basi hii ni posti kubwa sana iliyokuwa imesheheni blue tick za wasanii na watu maarufu zaidi hapa nchini Tanzania. Nikikwambia unakumbuka ngoma gani ya Professor J, sitanitajia ipi. Pia unaweza kuonyesha comment yako hapa, kwa sababu ni moja kati ya marapa ambao tumewasikiliza sana na ngoma zao zimekuwa zikipendwa na play part kubwa sana kwenye muziki wa hip hop hapa nchini. Mimi nikwambie hawa ndio waanzilishi wa muziki hapa nchini na wamesikilizwa zaidi na watu wengi. Pengine nisikiliza kwa wakati huu hujawahi kuwepo kipindi anapoanza muziki, pengine umemkuta katika miaka hii ya 2000, lakini ni watu ambao wameplay part kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava hapa nchini na muziki wa rap. Mimi nikwambie tu endelea kufuatilia yale yote ambayo yataendelea kuya point kwako, kuyatoa out kupitia Kasi Media. Drop your comment, utakuwa umetisha kinoma noma. Hii ni Kasi Update ya Kasi Media. Mimi naitwa Emma Tris. Till next time.